Inshallah kesho itakuwa ni kumshashia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili pia kunawirisha mtaa wetu wa Madina. Kama leo alhamdulillah, tushukuru tuna wageni wawili wakubwa hapa. Wa kwanza ni mgeni ambaye yuko mbele yetu kwenye jukwaa, na si mwingine ni msomi wetu kwa Malindi ambaye ni Dr. Othman Mujahid. Tunamwambia karibu katika mtaa wa Madina na hasa msikiti wa Madina utupatie faida.
Asante.
Vile vile sitoacha kukumbuka au kutaja uwepo wa mwalimu wa walimu ambaye maarufu kwa Mr. Salim Shanzi. Kwa hivyo na yeye pia yuko hapa, inshallah pia na yeye tutataka tupatie faida kidogo baadaye baada ya kumaliza profesa inshallah, Kwa hivyo tutamwambia profesa, tafadhali, ahlan wa sahlan wa marhaban.
بارك الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha mahali hapa patukufu katika nyumba yake kwa minajili ya kutekeleza amri yake ya kwanza kwa mwanadamu, kwa sababu katika mambo yote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka walikuwa wakiyapitia, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kuambia kwanza someni, kisha mengine yatakuja baadaye. Na hiyo ni instruction ya kila mmoja wetu, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatilia mkazo kusema talabul ilmi fardhu, elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Na kwa usuli neno faradhi linamaanisha ukilifanya unapata thawabu na ukiliacha unapata dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia leo fursa ya kukumbushana tu yale ambayo ni ya kimsingi ya maisha ambayo tukiyatumia yatatusaidia kutoka pale tulipo kufikia pale ambapo Allah anataka tulipo. Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi binadamu alinadi akasema, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi na kiumba kiumbe ambacho kitakuwa ndicho chenye influence hali ya juu sana katika dunia. Kiumbe hicho kikiongoka, dunia itakuwa na maongozo mazuri, na kiumbe hicho kikipotea, basi dunia pia itaangamia. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe muhimu sana katika ukuaji, uendeleaji na uendeleaji wa dunia ambayo tunayo, kwa sababu tupende tusipende, dunia yako ikiwa nzuri, kuna uwezekano mkubwa sana, Allahu ya'lam, lakini kwa utafiti wangu ni kwamba dunia yako ikiwa nzuri, basi akhira yako huwa na kheri, lakini dunia ikiwa mbaya, basi kunakuwa na matatizo ambayo yanakufuata mpaka katika akhira yako. Kwa hivyo lengo letu la leo ni kuhakikisha tumeweza kuifuata ile amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya. Hauna haja ya kuwa daktari ama kuwa profesa kufanya dawa, ni kile unachokijua wewe kumweleza yule ambaye hakijui, na ikiendelea hivyo basi kunapatikana ile triple effect.
Na mabadiliko yanapatikana katika maisha yetu kama binadamu. Ndugu zangu, nataka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe tuwe na maono yaliyo sawa, kwa sababu watu wasio na maono huwa mara nyingi wanaangamia. Maisha ni maono, bila ya maono unapata maangamizi. No vision, people perish. Kwamba ikiwa hakuna maono ya kesho, na sisi bahati nzuri Waislamu, maono yetu si ya miaka 10, si ya 20, si ya 100. Maono yetu ya akhera ya miaka mingi sana. Kwa hivyo tunalofanya leo yatakana liwe la changia katika sisi kupata materemkio bora tunapofika akhera. Kwa Mwenyezi Mungu anijalie yale ambayo yatatoka katika akili yangu jioni ya leo, yale yatakuwa ni mambo ambayo yatakuwa na maana kwenye akili yako pia, kwa sababu maana ya maana ni kufanya maana, na maana ya maana ni kufanya lililo maana, lile kuna maana, ili maisha yapate kufana. Iwe kauli zetu na mienendo yetu yanategemea Rabbana. Na mimi na wewe tusipelekwe na yale yaliyofanyika jana, bali tuangalie kesho ni kipi kitaleta zaidi maana. The purpose of living is living the purpose of life. Maana ya kuishi ni kuishi maisha ya maana. Ndio maana ndugu zangu, kuna watu kufa katika umri wa miaka 17 lakini wakazikwa miaka 70. Sio kila unayeona barabarani anatembea yuko hai. Kuna wengine tayari huwa wamekufa. Lakini kinachokuwa ni kiwa unaishi bila ya kuwa na malengo ya maisha yako. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha tukawa tunajiuliza sisi wenyewe kwamba sisi tulikuja hapa duniani kufanya kitu gani. Hakutuacha kwenye suspension. Allah alisema, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. So already unajua maana ya kuishi kwako ni nini, ili sio kupotezana. Kwa hivyo yale ambayo yatatoka kwenye akili yangu, Mwenyezi Mungu ajalie yawe pia na maana kwenye akili yako. Ya pili, ningependa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aitakase nafsi yangu na moyo wangu, ili kusudi yale ambayo nitayatoa katika moyo wangu jioni ya leo yawe yatapata pia mahali katika moyo wako. Sifa kati ya sifa za karne ya 21 ni karne ya EQ, wanasema katika psychology ni karne ya EQ. EQ ni emotional intelligence, kwamba mwanadamu hapelekwi na vile anavyofikiria, mwanadamu anapelekwa na vile anavyohisia. Hisia zako zina nguvu zaidi kuliko fikra zako. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasemekana alikuwa na msemo akipenda kusema sana sana, anasema kuwa mwangalifu na yale unayokubali kukaa katika akili yako, kwa sababu kinachokaa katika akili yako kitashuka kiathiri moyo wako. Kuwa mwangalifu na kile kinachoshuka katika moyo wako, kwa sababu kinachokaa katika moyo wako huathiri vitendo vyako. Kuwa mwangalifu na vitendo vyako, kwa sababu vitendo vyako ndivyo vinavyojenga sifa zako. Kuwa mwangalifu na sifa zako, sifa zako ndivyo zinazopeleka mwisho wako. Kwa hivyo mwanzo wa kumjenga binadamu ni kumjenga kifikra, kumjenga kiideolojia, kwa sababu mimi na wewe tumefika pale tulipofika kutokamana na zile fikra tunazokubali kujenga katika akili yetu kila siku. Hakuna mmoja amekuwa kutokamana na mambo mengine katika maisha yake isipokuwa ni zile fikra zake. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuunganishe kimoyo, ili kusudi yale yatakayotoka katika moyo wangu yawe na athari pia katika moyo wako. Nataka kusisitiza hili neno kwa sababu ni neno muhimu sana katika maisha yetu, na hili neno ni neno athari. Athari, athari Kila mwanadamu anakuwa kutokamana na athari zinazomfikia katika kukua kwake. Mtoto anaathirika na urathi anayopata kwa wazazi wake. Mtoto anaathirika kutokamana na athari anazopata katika mazingira yake. Mtoto anaathirika kutokamana na athari anazopata kwenye masomo yake. Mtoto anaathirika kutokamana na tabia za mwalimu wake. Mtoto anaathirika na yale anayaona kwa macho yake. Mtoto anaathirika kwa yale anayofanya kwa vitendo vyake. Kwa hivyo neno athari, influence, lina nguvu sana katika kumfanya kijana aidha aende mbele ama arudi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu ambao tutakuwa na subra, kwa sababu katika mambo magumu kuyafanya katika maisha ni kuweza kusikiliza na kufahamu. Utafiti unasema watu wengi wakiwa wanasikiliza, wanasikiliza kujibu, hawasikilizi kufahamu. Watu wengi wakisikiliza, wanasikiliza kutaka kujua fikra zako ni gani, maono yako ni gani. Hawasikilizi kutaka kuchambua na kufahamu na kutumia kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa na yule ambaye anazungumza. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao tunalitumia lile neno kusikiliza, listening, kama linavyotakikana kutumika katika lugha nzuri za Kiswahili, za Kiarabu na za Kiingereza. Ndugu zangu, mada yangu ya leo ni kuangalia misingi 17 ambayo lau kijana atayakita katika maisha yake, ufaulu wake unakuwa ni rahisi sana. Sijui wewe, lakini mimi siachi kujiuliza ni kwa nini watu wengine wana kila wanachotaka na wengine hawana chochote. Ni kwa nini wengine wanasoma mpaka wanakaribia, wengine kitabu hawakitaki? Ni kwa nini wengine wanakuwa kubadilika mpaka wanakuwa watu wazima, na wengine vile walivyokuwa ujanani ndipo wanavyoendelea utu uzimani na ndipo wanavyoingia kaburini, hamna mabadiliko. Ni kwa nini wengine wanakaa kwenye manyumba ya kifahari mazuri, nafasi, na kuna wengine hata mahali pa kutia jiko hawana? Ni kwa nini wengine wanapeleka magari, pikipiki, baiskeli, na wengine wanatembea na miguu? Ni vitu gani mwanadamu anatakikana afanye ili kusudi awe atauvaa ule binadamu na yeye aitwe binadamu? Kwa sababu kuitwa binadamu ni kukamilisha maumbile yake matatu, the IQ for the brain, uwe na fikra zinazokomaa. Na kinachoweza kumfanya mwanadamu kuwa na fikra zinazokomaa ni mwanadamu ambaye daima dawamu ni mwanafunzi, anasoma min almahd ila lahad, kutoka katika giza la uzao wa mama hadi giza la uzao wa kaburi. Mwanadamu anatakikana kila siku awe anasoma, kila siku awe anasoma, kwa sababu kila ukisoma unapata ujuzi tofauti, unapata ufahamu tofauti, unakuwa katika hali tofauti. It's a continuous process, kwamba kila ukisoma, hata ukichukua aya alafu ukawa unasoma kila siku, kila siku utaifahamu tofauti, kila siku utapata maana tofauti, kila siku utaandika maelekezo tofauti, kwamba unakuwa na fikra zako zinakuwa. Na bila kukuza ubongo mwanadamu huwa. Mwanadamu anaitwa binadamu kwa sababu kuna kitu kinaitwa roho, nafsi, moyo. Iki kwamba yeye anakuza roho yake, nafsi yake, anatoka katika nafsi al-amara bisu, anatoka katika nafsi lawama, na anafanya bidii awe katika nafsi mutmainna. Sasa kuna purification, kwa kujisafisha kwa nafsi, kwa roho ni kitu cha takikana kila siku. Lau kungekuwa na thermometer kama vile tunavyopima temperature zetu tukiwa na homa, iwe tutaweza kupima imani zetu kila asubuhi, na hakika kutakuwa na ugunduzi kwamba kuna siku utaamka imani yako iko juu na kuna siku itakuwa imeshuka, na usipomtende ukifanya mchezo inakupotea. Sasa ikiwa inapanda na kushuka, inamaanisha ni kitu kilicho hai, na kitu kilicho hai kinataka kukuzwa kila, kila siku.
Lazima kitumike vizuri ili kusudi kiweze kubeba na kuupa usalama moyo wako na kuupa salama akili yako. Kwa ndugu zangu, kila alichoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa misingi ya usuli. Hata fiqh ina usuli fiqh. Kila Mwenyezi Mungu alichokiumba kina usuli. Usuli wa mwezi unapotembea na kuzunguka sayari, usuli wa jua linapotembea na kuzunguka sayari, usuli wa kuzunguka na katika kufaulu kuna usuli, kuna principles ambapo mwanadamu lazima azifuate ndio aweze kufaulu, hasa kijana. Ndugu zangu, kwa masomo yenu kidogo, ubarobaro unamaanisha mambo yafuatayo. Ubarobaro unamaanisha mambo yafuatayo. Kipindi cha mwanadamu ambacho akitumia vizuri maisha yake yote yatakuwa mazuri, na akitumia vibaya maisha yake yote yanaenda vibaya. Kipindi very crucial. Mwanadamu kulingana na saikolojia ya nafsi anajengwa baina ya miaka 3 mpaka miaka 6 kuwa na msingi wa kuwa na ubinadamu unaofaa. Akitoka miaka 6 mpaka miaka 12 anashindikiziwa tabia ambazo zitamfanyia urahisi kuishi maisha yake, kipindi chake kigumu. Na kipindi kigumu cha mwanadamu ni miaka 13 mpaka miaka 19. Ikiwa hapa mwanadamu atasalimika, maisha yake yamesalimika. Lakini mwanadamu akiteleza baina ya miaka 13 mpaka miaka 19, hii inaitwa Kiingereza teenage, wanakuwa teenager. Miaka 13 mpaka miaka 19, mazuri yakikufikia katika kipindi hiki, basi utabaki nawiri, utanawiri umri wote. Na mabaya yakikuvaa katika kipindi hiki, basi inakuwa shida kujitatua katika ile nyavu ya ubaya ambayo inakukamata. Sasa misingi ya kuwa barobaro mzuri ni misingi ambayo hayatakikani ijengwe wakati ule barobaro, yatakikana ijengwe wakati bado umefikia kipindi cha barobaro. Ukijitayarisha kwa ubarobaro wako mapema, ubarobaro wako unakuwa ubarobaro wa wema, na maisha itakuwa na nyingi ya neema, na utaishi kuhudumiwa huruma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kila aina ya rahma, na mwishowe maisha yako hapa yatakuwa pagumu kusimama, na kesho akhera utakuwa si mtu wa kupewa lawama, bali utakuwa mtu ambaye unajijengeka katika wema. Lakini lazima uanze huku chini. Tukianza huku juu inakuwa shida. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu alafu akampa mzazi kipindi fulani ambacho akitumia yule mwanadamu anakuwa mzuri sana. Mzazi anapewa miaka 12 ya mwanzo ya maisha ya barabara. Ikiwa ataitumia hii miaka 12 vizuri kwa kumpeleka madrasa nzuri na kumtia katika mikono ya mwalimu mzuri na kumpeleka shule nzuri na kumjengea misingi ya tabia nzuri na kumuonyesha maono mazuri, basi akifika 13 inampa urahisi wa kuwa barabara mwenye misimamo iliyo ya sawa. Ndugu zangu, kuna neno muhimu sana la Kiingereza linaitwa success. Kila mwanadamu huwa anataka saada, na saada inatokana na success, ufaulu. Katika hili neno kuna harufu mbili muhimu sana, harufu inayoanza na harufu inayomalizika. Harufu inayoanza ni harufu ya S na inayomalizika ni harufu ya S. Wanazuoni wa elimu ijtimaia, sociology, wanasema S ya kwanza, anasema mwanadamu hafaulu mpaka awe tayari kusacrifice. Kusacrifice ni kujinyima. Unapojinyima Ubarobaroni, utotoni, basi starehe zinakuja kwa wingi utu uzimani. Lakini ukiwa na starehe nyingi utotoni, shida zote zinakusubiri utu uzimani. Sasa ile sacrifice kwamba kumfanya yule kijana ajue kwamba katika kukua kwake atakikana ajinyime mambo fulani ambayo ni starehe, ni mazuri, anayapenda, lakini lazima aseme no, ili kusudi kesho maisha yawe rahisi. Huwezi kupata mazuri kesho kama huwezi kujinyima yale mabaya ya leo. Ni lazima ujinyime mabaya ya leo ndio ukaweza kujenga mazuri ya kesho. Barabara yoyote anayetaka kuwa na maisha rahisi utotoni, basi maisha magumu humngoja utu uzimani. Lakini barabara ambaye anataka kujisukuma utotoni afanye bidii, basi naam, utu uzima maisha yanakuwa rahisi. Kwa hiyo kujinyima usingizi wa utotoni upate kulala vizuri utu uzimani, lakini ukilala masaa 24 utotoni, wallahi subhanallah, utu uzimani utatamani lengo la usingizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna majukumu yamekujia pale utu uzimani. Sasa umeshakuwa baba, umeshakuwa na mke, umeshakuwa na wazazi ambao ni watu wazima, na hukujitayarisha kwa hayo majukumu ya kesho. Wakati ulipokuwa na jana, maisha yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo S ya kwanza nasema ni S ya kusacrifice. Uache kitanda, uamke usome, uache mipira uende skuli na madrasa usome, uache uraibu ili mwili wako unone, uache upuzi ili uweze kuwa na mema yale malezi. Na hivyo ndizo hali za siku hizi, kwamba mtu akitaka enzi ni lazima kwanza ajijengee yaliyo mema malezi. Sasa una sacrifice. Sasa ukisacrifice S ya kwanza, ile S ya mwisho inakwambia satisfaction, unapata utulivu, kalbu salim, utulivu, imani yako inakuwa thabiti, unapata sururu, unapata kinana katika moyo, unaepukana na kila maradhi yanayoumiza moyo. Kwa hiyo ni lazima katika kuzungumza mambo ya success ya mabarobaro na vijana tuelewe kwanza hili neno barobaro ni kipindi cha barobaro. B ni kipindi cha bidii, si kipindi cha starehe. Barobaro B, kipindi cha barobaro ni kipindi cha bidii, si kipindi cha starehe. Hauwezi kuvuna kabla hujapanda, unavuna baada ya kupanda. Kwa mfano, umesoma, umejitolea kusoma vitabu, mwisho umehitimu, umekuwa ustadhi, imam, daktari, mwalimu, injinia pale. Pindi umemaliza ile bidii yako, basi ule udaktari wako utauchukua mpaka kaburini kwako, ule ualimu wako utachukua mpaka kaburini kwako. Kwa hiyo ubarobaro ni wakati wa kupanda, mti wa maisha ambao ukitafuta kipindi ukupe matunda kila siku mpaka mwisho wa maisha yako. Ubarobaro ni adala, hamna elfu adala, hamna mtu yeyote anaweza kusimama akasema mimi nimefaulu kwa sababu nililala sana, mimi nilifaulu kwa sababu nilikuwa sina adabu, mimi nilifaulu kwa sababu nilikuwa mraibu mkubwa, mimi nilifaulu kwa sababu nilimtongoza kila msichana mtaani kwetu, mimi nilifaulu. Sijasoma kitabu kama hichi, sijui kama wewe umesoma, sijasoma kitabu kama hichi. Vitabu ambavyo nimesoma ni kwamba subhanallah, hata mitume walipata taklifu kubwa sana, ndio maana wakawaliza wakaona bora kuliko mimi na wewe. Sasa wewe kama hutaki kupata shida utotoni, watarajiwa maisha yatakuwaje?
Ni kujiwekea discipline, nidhamu, kukosa adabu hukupa adhabu, ukakosa maisha yenye taratibu, ukawa jiwe badala wa dhahabu, na ukakosa watu wa muhimu ambao kwako wangekuwa ni mahabubu, hata kama wanajua kusema, walikuona kama wewe ni Mungu, na mwishowe maisha ukaweza kuyaharibu na yakajaa nini? Tabu, na hiyo mwisho hukupa aibu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia adala kwamba sasa umefanya bidii kwa discipline, kwa nidhamu, kwa sababu kama hujiorganize utaorganize, kama hujipangi maisha yatakupanga ama watu wengine watakupanga, na watu wakupangia au kupangia madogo au kupangii makubwa. Wakati wa barobaro ni wakati wa kufanya bidii kurahisisha kuishi kwako katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, kodi tunayolipa mimi na wewe kuishi hapa ulimwenguni ni kuhakikisha tumetumikia maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile Allah anavyotaka. Ndio kodi tunayolipa. Hatulipi senti kuishi, hakuna kodi ya senti katika dunia, lakini kodi unayolipa ni kodi ya service, kwamba wewe utakuwa ni mtu mwenye athari nzuri katika maisha ya watu wengine. Kwa hiyo barobaro ni wakati wa kufanya bidii kwamba unaanza kila ukikua maisha yako yanazidi kuwa rahisi, kila ukikua maisha yako yanazidi kuwa rahisi, mpaka ukifika pale mahali Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu na huwezi kujituma tena, basi umejenga, umepanga, umeunda vitu ambavyo vitakusahilishia ule uzee wako mpaka utakapotoka katika maisha yako. Ubarobaro, ndugu zangu, ni wakati wa kuogopa, ni wakati wa kuwa na hofu. Kuogopa nini? Kuogopa kwamba je, leo mimi nina nguvu, mimi leo nina afya, mimi leo wazazi wangu bado wako hai, lakini je, siku nitakapokuwa nimedhoofika, siku wazazi wangu watakapokuwa wameondoka, siku nitakapokuwa na watoto na mimi ndiye baba, siku nitakapokuwa na majukumu ya kuangalia binti ya mtu, je, nitakuwa na uwezo kama huo? Je, nitakuwa na uwezo kama huo? Sasa kuwa na ile hofu, kwa sababu Ibn Khaldun anasema barobaro huwa na maisha mazuri lazima awe na sifa mbili. Sifa ya kwanza awe na hope. Hope, neno la Kiingereza linamaanisha kwamba ana matumaini kwamba kila anapoishi maisha yatazidi kufuruka. Moyo wake usife, moyo wake uwe na matumaini kwamba hata kama nimezaliwa na babangu ambaye ni mvuvi wa samaki, ambaye pato lake ni la chini, lakini mimi naweza kufanya bidii nikarusha ndege angani. Pale unapotoka si lazima ubaki pale, una uwezo wa kubadilika, na ndiyo sifa nzuri ya mwanadamu, kwamba mwanadamu anabadilika. Kwa hivyo kuna siku tatu wanasema barobaro yote akifanya choice nzuri, akitumia chance yake ya barabara nzuri, alafu akichange kulingana na mahitaji ya maisha yake, maisha yake yatakuwa mazuri. Barobaro ni mtu ambaye anajenga, anatengeneza, anaunda barabara yake ya kutoka utotoni yenye lami mpaka afike utu uzimani, ili asiwe anatembea katika barabara zenye mawe maisha yake yote. Saikolojia ya binafsi inasema familia, mtoto aliyezaliwa, hiyo si chaguo lake, hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeyote hapa aliyechagua nani atakuwa baba. Utazaliwa familia ya aina gani, tajiri, maskini, ya kujulikana ambao haijulikani, hakuna. Lakini ile familia ambayo utaianzisha wewe iko kwa barabara, hiyo familia ni jukumu lako. Ile familia ambayo utaianzisha wewe, ile babako, si chaguo lako.
Lakini ile yako sasa, ile ambayo ukaianzisha wewe familia yako, ile 100% ni chaguo lako na maisha kuchagua. Kila mmoja unayemuona barabarani msikitini amechagua kuwa msikitini, ametoka barabarani amechagua kuwa msikitini. Unayemwona madrasa inasoma amechagua madrasa kusoma. Unayemwona havuti sigara amechagua yeye hatavuta sigara. Unayemwona havuti bangi kachagua yeye havuti bangi. Maisha ni kuchagua. B ya bidii na D ya kufuata mazuri daima dawamu, katikati na kuchagua ni lipi utaipitia hiyo njia daima dawamu mpaka ufikie mwisho. Ubarobaro ni wakati ambapo mtu atakakuwe na azimio kwamba mimi leo ni mtoto, naam ni mtoto, kuna watu wananilea, wananipatia kitu ambacho nataka, lakini huyu mtoto ni kipindi kifupi sana katika maisha ya mwanadamu, kipindi kifupi sana. Ukipima baina ya mtoto kuzaliwa mpaka kubaleghe, fika bale, alafu kuanzia kubaleghe mpaka afike makamu, katikati ya kubaleghe na makamu ni muda mfupi sana. Muda mwingi sana mwanadamu anaishi akiwa mtu mzima. Sasa ikiwa huu wakati wa barobaro hutumii vizuri, ule wakati mrefu sana wa uzima utaenda. Huu wakati wa uchanga baina ya miaka 0 mpaka miaka ya kufika bale miaka 15, huu huna khiari, unapelekwa taban mara nyingi na wazazi wako. Sasa freedom ya kuwa mtu unayetaka inaanza baada ya bale na inakwenda mpaka miaka 35. Miaka 35 ikiwa Mwenyezi Mungu atakuruzuku kuishi miaka 80. Muislamu ni baina ya 60 na 70, lakini yeye utapewa bonus labda. Wengine hupewa bonus wanaishi 80, 90 mpaka 100 bonus watu wapewa. Lakini Muislamu mila yake ni 60 na 70. Baina 60 na 70. Sasa wewe umepewa bonus ya kuishi mpaka 80, 35 mpaka 80 ni miaka 45. Sasa hii miaka 45 ya baada ya ubarobaro hutegemea yale maisha uliyoishi wakati ule wa. Sasa ile azimio lako na kesho yako inakuwa vipi ni muhimu sana. Ndugu zangu, ya jana huwa ni ya jana, hata kama ni alama ni ya jana. Ya kesho hayo ni mambo ambayo lazima uyatilie maana, kwa sababu hayo ndio inafanya maisha yako kufana. Lakini kwa yale ambayo yatafanya maisha yako yafana kesho, ni lazima leo uweze kujibana. Bila kujibana hauwezi kutengeza maisha ya kufana, lazima kujibana. Sasa huu barobaro kile kipindi chake, ikiwa umejibana kisawasawa, basi kile kingine kinakuwa ni rahisi. Ndugu zangu, barobaro ni mtu ambaye anatakikana ajirekebishe kila wakati. Uzuri mimi na wewe binadamu tuna uwezo wa kubadilika mpaka tutakapoingia katika kaburi. Lazima haulima, haijalishi una umri gani, ukitaka kubadilika utabadilika. Kama uswali utabadilika, uanze kuswali. Kama ulikuwa mfungi utabadilika, uanze kufunga. Kama ulikuwa ni mraibu utabadilika, sasa ukawa mtu ambaye yuko safi. Kama ni mtu ambaye ulikuwa huna maisha straight ukabadilika, sasa ukaishi maisha straight. Kama kuna kitu ambacho ni hai katika maisha ya mwanadamu ni kitu kinaitwa change, mabadiliko. Kwa mwanadamu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kitu kinaitwa maghfira, forgiveness, kwa sababu tunapatikana kila tukiishi tu tunaweza kubadilika. Barabara, ndugu zangu, ni mtu ambaye ana maono ya mbele, hapeleki na yale ya nyuma. Sasa ni misingi gani kwa sababu ya wakati ambayo inatakikana tuifuate? Msingi wa kwanza wa kuwa barobaro ambaye utakuwa una istiqama, unakuwa na mwelekeo, unakuwa na maendeleo, unakuwa na athari katika maisha yako na maisha ya ndugu zako na familia yako na jamii yako. Lazima ujue maana ya maisha yako, purpose. Kuna hii muhimu sana katika maisha yetu. Hii inaitwa Je, ushawahi kukaa chini ukajiuliza, mimi Mungu aliniumba akanileta hapa duniani kwa minajili gani? Ni lipi lengo la Mwenyezi Mungu kuniumba mimi? Kwa sababu kila mwanadamu, kila kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kimeumbwa kwa lengo fulani. Kitazame kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kaumba bahari tuweze kutembea na meli dunia nzima, kaumba anga tuweze kuruka na ndege kufika dunia nzima, kaumba miti, wanyama, kila kitu kimeumbwa kwa lengo. Na wewe na mimi tumeumbwa kwa lengo. Sasa tukijua lengo letu ndio tutaweza kulenga, na kulenga ndio maana tutaweza kufika pale tunapotaka kufika. Kwa hiyo barabara yoyote ambayo atakuwa na msingi wa kujijua kwamba yeye atoka wapi, yuko wapi na anakwenda wapi, safari yake inakuwa ni rahisi sana. Ukiwa wewe mtu mazingatio yako ni juu ya vile kesho yako, kwa sababu jana hiyo ni historia, hakuna aweza kubadilisha. Kitu kimoja penseli inachokufundisha mimi na wewe ni kwamba ukifanya makosa kuna raba waweza kufuta. Usikubali makosa ya jana ya kukuharibia kesho yako, makosa ya jana ya mwalimu wako, ili leo yako iwe bora kuliko jana yako. Makosa yasiwe sababu ya kuharibu kesho yako. Makosa yawe mwalimu ya kufundisha kutumia vizuri leo yako ili kesho yako iwe bora kuliko jana yako. Penseli ina raba, kufuta kufanya makosa. Na barabara yoyote ambaye by any chance maisha hayako sawa, anaweza kurudi nyuma akafuta yale ambayo si sawa na akafungua ukurasa mpya wa maisha na akaandika yale yaliyo ya sawa. Lakini ukiandika tena, kama mzee marehemu Ali Hassan Mwinyi alivyosema kwamba maisha ni historia na kila mmoja anaandika yake. Kwa hiyo wewe unaandika yako, unapoandika yako hakikisha unaandika vizuri, kwa sababu watoto wako watasoma, wajukuu wako watasoma, jamii yako itasoma, mke wako atasoma. Kwa hiyo unakuwa na purpose, unakuwa na lengo, unakuwa na hadaf, unakuwa na objective. Unasema mimi nimeletwa hapa duniani kuwa mwalimu nasomesha kama mimi hivi. Mimi nimeletwa hapa duniani kuwa daktari, nitatibu watu wagonjwa. Kwa hivyo ukijua kile kiini cha kuumbwa kwako, saikolojia inasema T plus T equal genius. Talent, kile ulichoumbiwa na Allah akakubarikia, plus training na kupata elimu na ujuzi unakufanya uwe genius katika kile unachokifanya, kwa sababu hicho ndicho ulichoumbwa kukifanya. Ndugu zangu, sababu ya wakati wanasema ikiwa kamili inaelekea Kiswahili, ikiwa kinyonga atakapokimbia msitu ulioshika moto, kwanza lazima abadilishe hatua zake. Ikiwa msitu umeshika moto na kinyonga atakwenda vile anavyokwenda, atachomeka kabla hajatoka katika msitu. Lazima aache mienendo ya babu zake. Ikiwa babu zake tabia zao ni zile za kutembea polepole, na yeye amerithi kutembea polepole na msitu umeshika moto, lazima ahalifu tabia zile zilizopita, avae tabia nzuri kwamba sasa atatembea haraka haraka kabla hajachomwa na moto wa msitu ulioshika moto. Na mabarobaro wetu wakiwa wanataka kesho yao iwe nzuri ya neema, lazima tusahau haya mabaya ya nyuma ambayo kila mmoja sasa anaona ni swimming pool nzuri, anataka kuogelea ndani yake. Ndugu zangu, ya pili ni lazima mwanadamu, na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema miaka 14,000 iliyomalizika, lakini wazungu wametambua leo kwamba ni lazima mwanadamu awe na positive psychology. Lazima uwe na tee tatu. Tee ya kwanza takwa, tee ya pili tawakkul, na tee ya tatu taufik. Mtu yoyote ambaye maisha yake ameyajenga katika hizi tee tatu, barobaro yoyote ambaye maisha yake amejenga katika hizi tee tatu, basi hapati stress, hakuna depression, hakuna kuboeka na hakuna kufanya mambo ambayo yatamdhuru katika maisha yake.
Kwa hivyo ni muhimu katika akili zetu kama mabarobaro, katika akili zetu kama mabarobaro, sisi tumepita wakati huo, muwe ni watu au wengine watu ambao fikra zetu ni fikra za kwamba tunatarajia maadamu waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. So you don't need to give up. There is no giving up. Unakuta vijana wengi wanasema nisha give up, maisha gani haya ya tabu wala tu. Kwa nini umeingia uraibu? Kwa nimeanza kuboeka, stress nyingi sana, I am depressed quick. Lakini ukiwa umejenga katika hizi tatu, depression haishi, stress haishi, kuboeka haishi, na kusonga mbele inakuwa ni rahisi sana. Ya tatu, ndugu zangu, kila baya linalokufika, kila uovu unaofanya, utizame kwa jicho la kuutumia kwamba itakuwa sababu ya wewe kubadilisha maisha yawe mazuri sana. Usitumie experience mbaya kama silaha ya kuangamiza maisha yako. Unatumia experience mbaya kama mwalimu wa kutengeneza maisha yako. Ndugu zangu, la nne ni lazima ujue kwamba hakuna utakalolifanya leo ambalo ni geni. Hamna. Kama ni kuvuta bangi, watu wanavuta bangi kutokea anzali za mwanzo na maisha ya nyuma. Kama ni kunywa pombe, watu wanakunywa pombe hata anzali wakati wa mwanzo huo. Lakini sasa wewe wataka utumie formula ya kusafiri, wataka kufaulu. Sasa waangalie wale waliovuta bangi maisha yao yote wanaishi maisha ya aina gani, ili kujifunze bangi ni nzuri ama ni mbaya. Wale ambao walipiga pombe maisha yao yote hatima yao ilikuwa ya aina gani? Sasa unasoma kutokamana na makosa waliofanya wengine. Ukikaa mpaka usome katika makosa utakayofanya wewe, utakaa muda mrefu na hautakuwa maisha yaliyoongoka. Unajifunza kutokamana na maisha ya watu wengine, unaangalia wale waliofaulu walifanya nini wakafaulu, na wale walioharibikiwa walifanya nini mpaka wakaharibikiwa. Observation, imitation, repetition, habituation gives you satisfaction. Kwamba unaangalia, unaigiza, inakuwa ni tabia, na baadaye unatekeleza na maisha yako yanakuwa mazuri. Kwa sababu ya wakati, ndugu zangu, msingi mkubwa sana wa kujenga maisha mazuri barabarani na ujanani ni msingi wa kuwa na imani. Bila ya imani, ndugu yangu, utaanguka chini, na ukianguka chini watu watakugeuza wakufanye dunia la chooni. Kwa hivyo usiwe mtu duni, lazima ujenge yako thamani. Umeenda mbawa, uruke uende angani, kwa sababu hili linawezekana kwa Mola wetu Manani. Usiwe mtu ambaye kila siku unajitia katika harakati za kisirani. Ni lazima uzingatie kwamba maisha, kila kitu kinajengwa katika dini, ili upate mazuri unapoishi hapa duniani na kesho akhera, ndugu yangu, uepuke motoni uingie peponi, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani. Na siku unapojiangalia kwenye kioo alafu ukajiambia mimi ni mtu wa thamani, mimi sio mtu takataka wala si mtu ovyo, ndio siku maisha yatabadilika. Ukijikataa kwamba wewe si mtu ambao unastahili kuitwa takataka, wewe ni mtu mwenye baraka na maisha mazuri kwako wewe lazima yatakamilika, hilo halina shaka. Acha upuuzi kwamba unataka watu wakuite wewe takataka kila wakati, popote, hata unalolitaka huwezi kulikamata, kwa sababu wewe umeamua unaishi maisha ambayo ni ya takataka. Chaguo, maisha ni chaguo. Unakuta ikiwa una ile fikra ya kwamba mimi sijipeleki mwenyewe, ndugu zangu, lao sijui nani yuko karibu na switch hapo, hebu zima taa mara moja tuone tutakuwaje kutoka kwenye giza. Zima yote kidogo kutoa mfano. Siona hizo balbu haziwaki tena, na zilikuwa hazina nuru tena, hazina nuru tena. Ni kwa sababu gani? Umeme haurudi tena katika hizi balbu. Kwa hiyo zimekuwa hazina thamani, na mwanadamu anapokataa Yake, basi kufia katika kila upande na kusonga mbele inakuwa rahisi. Kwa hivyo imani zetu lazima zijengwe. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ukitaka kuwa mtu wa kawaida, basi fanya mambo ya kawaida, au utaenda popote kuwa mtu wa kawaida. Lakini kama unataka kuwa mtu ambaye ni tofauti na watu wengi, lazima ufanye yale ambayo watu wengi hawayafanyi. Lakini ukifanya kila anachofanya mwingine, basi unakuwa kama mtu mwingine. Na hii ndio shida kubwa sana katika mabarobaro yetu, wanaita peer influence, athari za marika, athari za marika. Fulani ni rika langu anavuta sigara, mimi lazima nivute sigara pia. Fulani ni rika yangu ameanza kuiba, mimi lazima niibe pia. Fulani ni rika yangu lazima nishike panga, na mimi lazima nishike panga. Afwan. Inapatikana ya urika kwamba wewe unataka kufanya yale yanayofanywa na watu wengine, basi usijihesabu kwamba wewe ni mtu special. Na wao hakuna hisia zilizo nzuri kama hisia za kwamba wewe unajihisi wewe ni special. Sijui utasimama mbele ya kioo alafu ukasmile alafu ukajiambia special. Special. Hebu sema neno special. Upende upende kwa tabasamu, sema tu neno special. I am special. Sema I am special. Special. Sio mtu kawaida, maana Mwenyezi Mungu hajakuumba wewe mtu kawaida. Wewe ni mtu special. Hakuna mtu kama wewe dunia hii. Hamna, hamna. Hamna. Dunia nzima hakuna mtu kama wewe. Hamna. Sasa ukiwa na ile mentality ya kwamba wewe ni mtu muhimu, basi utafanya mambo yaliyo muhimu na utabeba yako majukumu na utatafuta elimu, usongeze gurudumu na nafsi hutaidhulumu, utakuwa na nyingi hamu ili kusudi ushike kalamu na kesho uwe ni mtu ambaye ni mahashumu na ni muhimu na unamtii Mola aliye karibu. Na hili ndilo jambo ambalo lililo muhimu kabisa. Wajua, ukijitoa katika ubinadamu kwamba wewe sio special tena, wewe ni sawa na paka na simba na kadhalika, inakuwa shida sana. Kuna msemo mmoja huwa napenda kusema wewe kama ni paka na una nia ya kuwa simba, basi acha kutamani panya. Umeelewa? Wewe kama ni paka na una matarajio ya kuwa simba, lazima kwanza uache matamanio ya panya. Simba hali panya. Na wewe kama ni barobaro ambaye watarajia maisha yako yatakuwa mazuri, basi haya upuzi wa kujihuri yatakana uache mbali sana. Ndugu zangu, shakhsia zetu ni muhimu sana. Hamna kitu kinachokukuza na kukuuza na kukuendeleza kama kitu kinaitwa shakhsia. Yaani wewe ukionekana unapotembea barabarani, watu wanaona nini? Wanaona mtu ambaye ni mwema, ni mtu ambaye anaendelea, ni mtu ambaye aliyosoma, ama wanaona tu mtu mwingine ambaye ni balaa tu hapo. Kuna binadamu wengine ukiwaona wakumbuka pepo. Sijui ni kweli na kuna watu wengine ukiwaona wanakukumbusha pepo, wanakukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakukumbusha sala, wanakukumbusha uzuri, wanakukumbusha elimu. Na kuna wengine ukiwaona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah azza wa jalla. Sasa wewe sura zako, image yako, shakhsia yako kama barabara, unapotembea mtaani, wale wadogo wako wanaona mtu gani? Wanaona mtu gani? Sasa hivyo Coca-Cola kila siku ni Coca-Cola, hata kama kuna club soda, lakini bado Coca-Cola ni Coca-Cola. Kila soda ni soda, lakini kwa njia bora, sio? Kwa hiyo kila binadamu ni binadamu, lakini kuna binadamu ambao ni bora. Sasa wewe ni binadamu bora ama wewe ni mtu kushika Coca-Cola? Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, kwamba pia kuna wenye kufungua mambo mazuri mazuri na kujenga mazingira ya mabarobaro wetu wapate kujirekebisha, kwa sababu mara nyingine tunataka kukumbushana kila wakati. Mwanadamu ameumbiwa kitu ambacho kwa upande mmoja ni kizuri, kwa upande mmoja kinamdhuru katika hali kubwa sana. Ni kitu kinaitwa sahau. Sahau mara nyingine ni neema, sababu unasahau mateso, unasahau kifo, huzuni ni nzuri, lakini ukisahau nini, Ikisahau maendeleo, ikisahau majukumu, sasa inakuwa hatari kubwa sana katika maisha yako. Ndugu zangu, lazima tuwe na kujishajiisha, yani tuwe na hamasa za kuleta mabadiliko. Mabadiliko hayaji bila ya hamasa, mabadiliko hayaji bila ya khera. Hakuna kitu kizuri kama kujua kwamba wewe ndio sababu ya kumwongoza mtoto fulani, wewe ndio sababu wa kumwongoza barabara fulani. Kwa hivyo lazima tuchukue majukumu lake. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo wewe kama umeongoka, Allah amekupa hidayah, isikutosheleze, isikutosheleze, kwa sababu hiyo hidayah yako unaweza kuuliza maswali ya Mwenyezi Mungu, na atakuuliza Mwenyezi Mungu, ndio wewe ulikuwa ukiswali sana, ndio nilikuona wewe ukisoma Qur'an sana, lakini yule jirani yako yule ulimfanyia nini? Je, wale watoto wako ulifanya kitu gani? Na wale ndugu zako, ni kweli mimi nimezaliwa 10 na wewe peke yako ndio uliongoka, na wale 9 ulifanya kitu gani? Sio kuongoka peke yako ama kusoma peke yako ama kufungukiwa na maisha peke yako. Sisi jukumu letu kubwa na thamani yetu kubwa haiji kwa kujifanyia sisi wenyewe yale tunayofanya, kwa sababu kile unachokifanyia wewe kinakufuata kaburini. Yale unayofanyia wengine ndio yanabaki duniani. Sifa yako haijengwi na yale unayojifanyia wenyewe, kuwa na ubinafsi, inakuja kwa kufanyia watu wengine. Ndugu zangu, ni muhimu sana tuwe na watu ambao tuna mazingira ya kujinyima sisi, kujikanya sisi na kujikanya wengine. Tuwe ni watu ambao tuna malengo ambayo ni mazuri kwetu sisi na malengo kwa wengine, na tujenge tabia ambazo ni nzuri. Ndugu zangu, katika kubadilisha mujtama kuna hatua 7. Na sisi kama tunataka kubadilisha mabarabara yetu haraka haraka kwa sababu ya wakati, kwanza ni lazima tujue tunataka kurekebisha. Tunataka kurekebisha nini? Tatizo liko wapi? Ganga shina la uhai, tanzuzi hazigangiki. Sijui umeelewa? Ganga shina la uhai, tanzuzi hazigangiki. Kama maradhi yako kwenye mizizi, wewe tia dawa kwenye majani, mti utakufa hivyo hivyo, kwa sababu ya dawa mahali ambapo sipo. Ya pili, lazima tujenge vikundi vyenye nia sawa ambao watafanya kazi pamoja ili kusudi kuleta mabadiliko katika jamii. Saikolojia inasema synergy gives you energy. Mkiwa wawili, watatu, wanne, zile nguvu zinakuwa nyingi na kuleta mabadiliko yanakuwa rahisi. Na mabadiliko hayaletwi na wengi, mabadiliko yanaletwa na watu wachache. Hakuna revolution duniani iliyoletwa na umati wote. No. Hata Mtume alianza jeshi dogo sana la watu 7, akaleta mabadiliko makubwa. Hakuita watu wote, alianza polepole kwanza na kadhalika, mpaka akawa na jeshi la kiasi, na baadaye likakuwa ukaona sako mbili, sako la concern na sako la confluence. Ya tatu, lazima tuwe watu ambao tunajipanga, tunaanza wapi na tutamaliza wapi, alafu tuweke dalili za kutuonyesha kwamba sasa mabadiliko yapatikana, alafu tuzirudie zile dalili tuone kweli ni dalili za tosha ama tuongeze hizi dalili, alafu tuweke ile hali ya kwamba sasa lazima tujijenge katika akili zetu, nafsi zetu na vitendo vyetu. Sayyidina Umar anasema fanya dawa bila kutumia maneno. Unafanya dawa vipi bila kutumia maneno? Utafanya dawa vipi? Asema tabia zako. Kwa hivyo wale ambao ni wachache wakiwa watakuwa na tabia zenye kupendeza, maendeleo yenye kupendeza, basi itakuwa na mvuto ya kuvuta wale ambao wanajiangamiza. Na mwisho tukumbuke, tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa hii, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Shukran wa jazakumullahu khairan wa barakallahu.